To do. Wema na Whozu wamependana. Very happy in love. What no meaning?
Watu wa WCB Wasafi wameonekana kuvutiwa sana na kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu, jambo ambalo limepelekea watu wajiulize maswali mengi sana, kwa sababu inaonekana kama wanalipromote on purpose, labda kwa ajili ya kumuumiza mtu fulani na vitu kama hizo. Sasa watu wanahoji maswali mengi sana kwa sababu wanaona almost watu wote wa WCB Wasafi wamegeuka fani kindakindaki wa hii kapo. Tumeona Zuchu amekuwa moja kati ya watu hao. Juma Lokole ndo kalivalia njuga sana hili swala, lakini pia namuona dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, naye amekuwa fani kinoma noma, akisema na yeye anamtafuta chibaba yake, na of course kila post ya Wema Sepetu ama ya Whozu anapita na kutia neno, akionekana kabisa ni shabiki nambari moja wa hii kapo. Sasa Zuchu mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwaposti kabisa Whozu pamoja na Wema Sepetu na kuwamwagia sifa, na amefanya hilo wakati wa Kibeng na kufurahia ngoma yake ya Lonely ambayo ameachia recently, na ameishia kaposti video ya Wema Sepetu akiwa anafurahia huo wimbo, lakini akaandika love is in the air, Chimama na Chibaba on vacation, akaweka lile emoji la makopa kopa, lakini pia akaendelea kwa kumtagi Wema Sepetu, Whozu, na pia akaweza kuambia mngetuambia hata tufumbe macho, wengine sie watoto. Ameandika hayo akionekana kuisifia hii kapo ya Wema Sepetu pamoja na Whozu na kuwaonyesha upendo wa kutosha tu. Watu pale kwa comment section wakaanza kuhoji kwa nini basi wanaifagilia hii kapo wakati inajulikana wazi Wema aliwahi kuwa na Bwana Simba na saizi Zuchu ndiye anamiliki Simba na vitu kama hizo. Wapo ambao wamesema Zuchu anafurahi kwa sababu anaona kabisa Wema Sepetu kama uvaone na yupo zake na mishe zake za swai, pia ameweka ukaribu na Wema. Wema mwenyewe pia anaendelea kuenjoy hii couple ya kwake yeye na Whozu, na ameweza pia kusema don't get twisted, love is a beautiful thing, na ameandika havyo kwenye ukurasa wake wa Instagram. Nikaona Juma Lokole na Esma Platnumz wakawa moja kati ya watu ambao wamepitia hapo wakatia maneno kwa namna tofauti tofauti. Kwa upande wa Esma akafunguka akisema kwa hiyo huo wimbo ndio wenu mmeimbiwa, akidai kwamba wimbo wa Zuchu wa Lonely ni wimbo ambao amewimba maalum kabisa kwa ajili ya Whozu na Wema Sepetu kwa sababu wanautendea haki kwenye video ambazo wanajirekodi. Of course Juma Lokole yeye mwenyewe akasema nikiposti tu mimi mjane anarukwa na akili huko alipo. Sasa hapo anamsema Tunda kimafumbo kwa sababu mnajua tayari niliwasogezea story kwamba Tunda na Whozu kwa hivi sasa kimeumana, na kwa sababu Juma Lokole design fulani kama kamkalia kooni Tunda, akidai alifanya maamuzi ya haraka kutafuta mwanaume ambaye sio type yake kwa ajili ya kumkomoa Whozu. Alafu saizi Whozu design fulani kama ana enjoy sana maisha na vitu kama hizo. Lakini pia wa bibie Tunda baada ya kuona maneno ya Juma Lokole akajikuta amepanic sana na akaamua kumporomoshea maneno mengi sana, akimwambia kabisa aache mazoea kwa sababu kaachana na Whozu almost a year na ana furaha huko alipo na vitu ni vingi kinoma noma. Kiacha hivyo, kuna ujumbe ambao Diva the Bawse ameweza kushare akiwa analitetea hili penzi. Video ulioicheki mwanzo ya Diva the Bawse akifungukia kapu ya Wema pamoja na Whozu, ndiyo aliambatanisha na hii caption akisema, jamani, Wema Sepetu na Whozu wao ndio wanapendana, we unaumia nini? Kuna mtu kani DM kabisa anaongelea haya mahaba yao, sijapenda. Nikamuuliza inahusu, alafu ka as long as mtu ana amani na furaha basi ni maisha yake, we inakuhusu nini? Wengine wakaka kabisa ka tafuteni sometimes shughuli za kufanya, tafuteni hela, muache makasiriko. Hayo ni maneno ya Diva the Bawse na wala sio ya kwangu, na inaonesha kabisa dhahiri upande wa WCB Wasafi watu wengi wameblutiki kapu ya Wema Sepetu na Whozu, licha ya wengine kuiponda, kuichamba na kudai hawaendani, kwa sababu obvious Wema Sepetu ni mkubwa sana kwake Whozu. Wema yuko kwenye third phase ya miaka yake, yani yuko kwenye 30s hapo, anaendelea kukua. Na mwaka huu Ametimiza miaka yake kama sio 32 ni 33 hapo. Lakini pia kwa upande wa Whozu bado yupo kwenye 20s. So watu wanaona kama hawaendani hivi na kwamba mastaa wengi Bongo wanakuwa wanauchezea ujana, alafu pale umri unaposonga kidogo wanaanza kulea vijana, wanakuwa walezi wa wana. Mastaa wengi wale wa age ya Wema Sepetu wanaishi na vibenteni, na hiki ndo kinawafanya mastaa wengi wanafunguka na kudai kwamba mastaa wa Bongo imekuwa trendi kudeti na vijana wadogo, huku wakiwataja kwa majina kwa kudai Jacqueline Wolper anatoka na mtu ambaye ni mdogo kuliko yeye, Kajala pia anatoka na mtu ambaye ni mdogo kuliko yeye, lakini pia Shilole Shishi Baby anatoka na mtu ambaye ni mdogo kuliko yeye, lakini pia hata Irene Uwoya star ambaye amekuwa akitamba kwa bata la hapa na pale, naye pia yupo kwenye hii skendo ya kutoka na mtu ambaye pia ni mdogo kuliko yeye. Of course kuna muda alitajwa kuwa na Young Lunya, lakini pia recently anatajwa sana kuwa na Kayumba Sosi. So kuna vitu vingi nyuma ya pazia, na labda tuendelee kutizama movie linakokwenda kuishia. Nimeona pia kwa upande wa Dada wa Taifa kuna neno ambalo amelitia kwenye hii kapu ya Wema Sepetu na Whozu, akidai kwamba kwa hii kapu anaamini itakuja kuwa ya moto zaidi kwenye skendo kuliko ile skendo iliyotokea wakati Wema Sepetu akimdeti Idris Sultani. Itakuwaje? Mi siujui kwa sasa, ila pia na uhakika kabisa endapo tu nitafahamu kuna lipya limetokea kwa haraka sana, na kwambia sito hesitate kuja hapa ili nihakikishe na kujuza pia hata wewe ambaye umekuwa ukitenga muda wako kuja hapa kunifuatilia mimi. So ili uwe wa kwanza kufahamu kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtazamaji, so chengine bali tu ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa. Subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzoni kabisa kupewa taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika, lakini ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali tu usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Na kupenda mno na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa sina jambo lingine ambalo natakiwa kushare na wewe zaidi tu ya kukuaga kwa kukwambia bye bye.